Waswahili wanasema ndege wafananao huruka pamoja. Harmonize na Wema bwana, huu karibu wao sasa hivi unazidi kutuumiza vichwa, unazidi kutuachia maswali mengi mengi sana, kwa sababu mara kadhaa siku za hivi karibuni wanazidi kuonekana wakiwa wako pamoja muda mwingi, safari za hapa na pale, ma surprise nini, mazawadi na vitu kama hizo. Watu wanazidi kujiuliza hii ni kapo, ni kaka na dada, ama ni nini kunaendelea hapa katikati. Lakini wale watu wazima wenzangu, wazee wa Mbanga, wazee wa Songo Mbingo, wataweza kujiongeza na kujua ni nini ambacho kinaendelea hapo. Unaambiwa hata kama kusoma hujui, lakini picha si unaziona bwana. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho wanaenda kukifanya hawa, nafikiri kinaenda kufunga mwaka sasa, kinaenda kufungua mwaka na kwenda kufunga. Ni moja kati ya project kubwa sana ambayo katika mwaka huu 2022 inaenda kufunika, kwa sababu kwa mara ya kwanza msanii Harmonize anatarajiwa kwenda kuonekana katika movie ambayo ya Wema Sepetu, movie ambayo inaonekana ni moja kati ya movie kubwa sana ya love story ambayo inaelezea maisha halisi ya binadamu ama ya watu ya Watanzania, kutokea chimbo, kutokea mtaa mpaka kuja kutoboa kama ilivyokuwa kwa Bwana Rajabu aka Harmonize Jeshi, msoto wake wa maisha hali halisi, kwa sababu wengi tunafahamu historia yake pale na vitu kama hizo. Lakini kwa sasa ameonekana kushirikishwa katika moja ya movies ambazo ziko chini ya Wema Sepetu, na huu utaratibu siku hizi umekuwa ni wengi sana. Wasanii wa muziki wengi wamekuwa wakionekana katika filamu siku hizi, tamthilia na movies mbalimbali. Hii labda ni kwa ajili ya kujiongezea mashabiki wa upande wa pili pia, ama soko pia nalo linakuwa gumu, lakini siamini katika hilo kwa sababu si kwamba Harmonize hana soko kwenye muziki, ni anafanya poa sana na humwezi ukamwacha katika top 3 ya wanamuziki bora sasa hivi Tanzania. Kama sio namba 2 basi 1 ama 3, kwa sababu amekuwa akifanya vizuri na amezidi ku take headlines kila kukicha, kwa sababu mashabiki zake hawajawahi kumwacha nyuma pia, na tunafahamu pia tangu alipotoka WCB pia amekuwepo na ushindani mkubwa sana na upande wa pili ambao alitoka, na hata upande wa Kings kule, kwa sababu amewachota vijana kule au kunako anazidi kukimbizana nao. Kwa hiyo ni vitu vikubwa sana anavifanya, anastahili pongezi, anastahili kila kilichokuwa bora juu yake, kwa sababu amefanya mapambano makubwa na mapinduzi makubwa sana ya hali ya juu. Lakini tukija kwenye hili swala la movie pia, ni moja kati ya vitu vingine ambavyo anaenda kuvifanya ambavyo vitaweka historia katika career yake ya maisha na muziki pia, kwa sababu ni wasanii wachache sana ambao na wao wanaonekana kwenye movies. Diamond Platnumz naye kuna moja kati ya movie ambayo imefanyika huko South Africa, yuko Zari na wengine wengine, ni reality ya maisha fulani hivi ambayo pia naye anaenda kuitoa tarehe 18 ya mwezi wa 3. Kwa hiyo Konde Boy naye amekuja kivingine, ameungana na Wema na wameweza kutoa movie yao, moja kati ya production kubwa sana kuweza kufanyika humo, story kali, kitu kinakuja hivi karibuni. Mimi sitaki niongee sana, nataka uweze kujionea mwenyewe. Kitu kinakuja hivi karibuni, moja kati ya movie kubwa sana, na nahisi ni moja kati ya movie ambayo itafuatiliwa na watu wengi sana, kwa sababu yale maisha mule ambayo yameigizwa. Mimi nimeweza kuona kipande kidogo sana, lakini nimekubali bwana, nimenyosha mikono juu na kusema kwamba huyu jamaa kweli ni jeshi. Jamaa anajua kuchanganua, anajua kucheza na wakati, anajua kuwapa kile ambacho anastahili mashabiki zake. So kaa kwa kutulia, endelea kusubiria hiyo movie ambayo inakuja hivi karibuni, na nikukumbushe tu kwa ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo Trend TV, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe ili ukae kijanja zaidi, usipitwe na habari, mastori yote makali ndani ya town, ndani Bongo Tanzania, na utakuwa wewe ndio unawapelekea updates bwana. Piteni YouTube kule Bongo Trend pale, kuna jambo lime happen, utakuwa unakaa kijanja zaidi. So your time is now, is subscribe ili uweze kuwa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo. Hii ni Bongo Trend TV, tukutane tena wakati mwingine.